Wachezaji wa Ihefu wakiwa wanafurahia hapa baada ya kuondoka na alama tatu dhidi ya Yanga Sports Club. Unamuona Saidi Juma Makapu akiwa anaongoza hapo, eh? Hongereni bwana Makapu.
Tunashukuru.
Ehe.
Tunashukuru.
Unaambia nini wana Ihefu ambao kama walikata tamaa hivi?
Sisi wana Ihefu wasikate tamaa, wameona leo burudani yetu. Kwa hiyo hamna cha kusema. Kubwa ni ushindi.
Ushindi huu wa leo mnautuma kwa nani?
Ushindi tunautuma kwa bosi wetu. Bosi wetu kapata shida siku nyingi. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kupata, tunashukuru Mungu.
Niambie Makapu kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa leo hii.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliwazidi kidogo kutokana na hali ya hewa. Wamezoea hali ya hewa Mbeya tofauti na ya huku. Mbeya mjini na huku ni tofauti. Kwa hiyo hali ya hewa imewasumbua kidogo.
Kwa namna ambavyo ulikuwa unatizama hapa mchezo, labda Ihefu aliwazidi wapi Yanga, chama lako la zamani?
Tumewazidi katikati na yule mshambuliaji wao hatari leo alikuwa hana madhara kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo sisi tuliwazidi katikati sana. Yeah. Sasa hivi tutakuwa mwendelezo kwenye chama letu kwa sababu tumepata matokeo sio mazuri muda mrefu. Kwa hiyo leo tumepata matokeo kwenye timu kubwa ambayo haijawahi kufungwa. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni kitu kizuri kwa kweli.
Makapu, kutamani kucheza mchezo huu wa leo?
Nimetamani kucheza ila nafasi kutokana na mwalimu mipango yake, nafasi sijapata, ila nashukuru Mungu tumepata pointi 3.
Kila la heri.
Inshallah.
Jafari Kibaya, hongera kwa kazi nzuri na kwa alama tatu.
Asante sana.
Niambie kwa namna ambavyo Yanga Sports Club wameleta ushindani siku hii ya leo.
Yanga wana timu nzuri, hilo linajulikana, na wamecheza kwa kiasi chao na sisi tumecheza kwa kiasi chetu. Kwa tumeweza kuwashinda kwa sababu tumejua madhaifu yao, lakini wana timu nzuri na wameleta ushindani mkubwa sana.
Kuna ugumu wote ambao mmekutana nao leo kucheza nao?
Yeah, ugumu tumeupata tena mkubwa sana sababu Yanga ni timu bora, kwa hiyo lazima tupate ugumu. Ugumu mkubwa umepatikana, lakini kwa sababu ndio hivyo tumefanikiwa kuwini.
Eneo gani kulikuwa kuna ugumu kwa Yanga?
Kikubwa Yanga timu yao kote wapo strong. Lakini tuliona madhaifu yao tukapush zaidi yao.
Mchezaji gani ambaye amekupa changamoto kweli kweli leo wa Yanga?
Dick Job na Kibwana Shomari wamenipa changamoto.
Kwa ajili gani?
Wanacheza vizuri, wanajituma na Bangala, yes, na yule Bangara. Nao yes, wamepush, wana nguvu, wapo strong, wana speed kama mimi, kwa hiyo wamenipa ugumu.
Mashabiki wa Ihefu walionekana kama kukata tamaa hivi. Kwa ushindi huu wa leo mna nini la kuwaambia nyinyi kama wachezaji?
Kivyovyote hata mimi ningekuwa shabiki ningekata tamaa kwa sababu mshabiki tofauti na mchezaji. Mimi nipo kwenye uhalisia, yeye yupo nje anaangalia. Kwa hiyo nawaomba waendelee kutusapoti kwa sababu walichokitarajia sasa wameanza kukiona. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, watapata zaidi ya hiki.
Ushindi huu wa leo unaleta ishara gani kwa michezo yenu ambayo inafuata?
Na unaleta ishara nzuri ya kuendelea kupata matokeo zaidi na kutoka huku chini tulipo.
Neno lako kwa mashabiki wa Ihefu?
Waendelee kutusapoti na tunawapenda sana.
Kila la heri.
Inshallah.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.